Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi wakafa thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba ndugu zangu Waislamu, yale ambayo tulioambiwa na mashehe, tulioambiwa na ustazi wetu na walimu zetu, tuyachukue na tuyazingatie na tuyafanyie kazi, kwa maana hakuna yoyote ambaye atakuja kufanikiwa chini ya ardhi, juu ya ardhi, yoyote ambaye atakayekuja kufanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ni yule ambaye atakayasikia maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na akayafanyia kazi. Kwa hivyo system ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kuileta ni kuiweka system katika maisha ya mwanadamu, the way of life, namna mwanadamu anabidi aishi kimaisha. Huu ni mfano wake. Kwa hivyo anawaleteeni hasatan kwa wale ambao nyoyo zao zimekwisha kuwa na magonjwa na maradhi, fi qulubihim maradhun fazadahum Allahu marada, katika nyoyo zao watu hao, aidha Waislamu hao, ndani yao kuna maradhi. Maradhi gani? Maasi, wamejikita ndani ya maasi sana. Kwa hivyo maksadi ya Ramadhani ni kwamba imekuja kuonesha mfumo wa Muislamu anabidi aishije, na baada ya huo mfumo ilikuja kuwa ni example, iwe ni mfano kwa kila Muislamu. Mwenyezi Mungu anakuonyesha namna jinsi unapaswa kuishi. Kwa hivyo mwanadamu asiishi kama mnyama. Yale ambayo mashehe zetu wanatupa usiku na mchana tuyachukue na tuyafanyie kazi. Na tunapozungumzia jambo lizima la kuhusu kujiandaa, sio kuhusu kujiandaa kanzu ya laidi, sio kuhusu kujiandaa iftari, sio kuhusu kujiandaa kuagiza kanzu Dubai, sio kuagiza kanzu sijui Saudia, kuagiza hivi, kutia stoki ndani, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo maandalizi mazuri ambayo yalikuwa ni sahihi kwa kila Muislamu ni kukaa chini atafute namna gisi ataukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama vile mgeni vile anavyoingia kwake, anabidi ajue mgeni atakula nini, mgeni atalala wapi, mgeni atavaa nini, mgeni yani kumkirimu mgeni. Kwa hivyo huu mgeni wetu anayekuja ni mgeni ambaye rasmi ambaye Mwenyezi Mungu amekuja kutengeneza nyoyo zetu ili tufanikiwe mbele ya Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa ukiona umekwisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, haukufanikiwa kufunga vilivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue wewe uko miongoni mwa wale ambao watapata hasara mbele ya Rabbul Izzati wal Jalal. Katika hadithi mashuhuri kabisa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumalizia, man sama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Katika maneno matukufu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan, kwa imani, kwa kutarajia kwamba nafunga haya kwa imani yangu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenilazimisha, sio kwamba imefikia tu labda tunafunga kwa mazoea, sisi tunazoea kufunga hatusili tusinywi, sio kwa mazoea. Unafunga kwa imani kwamba Mwenyezi Mungu amenishurutisha na amenipa sharti kwamba lazima nifunge. Na ikumbuke kwamba saumu ni moja katika nguzo za Uislamu. Usiuchezee Uislamu wako katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wahtisaban, na kuwa na matarajio kwamba mimi nafunga, sio kwamba nafunga kwa sababu watu wanione. Matarajio yangu kwamba nafunga leo, unafunga siku ya kwanza, sasa thawabu zangu Mwenyezi Mungu anazo. Kesho unafunga tena siku ya pili, unasema Mwenyezi Mungu thawabu zangu ameziandika. Haya ndiyo yanaitwa matarajio mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kama utafanya hivyo, Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Na ingine hadithi inasema kwamba atafutiwa madhambi ambayo aliyoyatanguliza mwanzo na ambaye atakayoyafanya baada ya Ramadhani. Subhanallah, ni thawabu, ni ujira ulioje ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu pekee ametuchagua wale ambao tunapumua, tuko hai, tuitengeneze na tuienzi na tuenzi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi tutapata natija Nzuri mbele ya Rabbul Izzati wal Jalal katika maisha yetu ya hapa duniani na kaburi na kesho yaumul qiyama. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukabalie siku zetu za somo zetu. Billahi tawfiq.
Mashallah, jazakumullahu khaira. Amegusa pointi moja ambayo imenikumbusha hadithi ya Mtume anasema, rubba saim laisa min siyamihi illa al-atasha waljua, huenda mwenye kufunga siambukii katika malipo isipokuwa ni kiu na njaa. Hii ikaonyesha kwamba hakutaja kiu na njaa, maana yake Ramadhani imekuja kwamba ni maandalizi ya nafsi. Nafsi kwanza uiandae na kiwiliwili, na sio maandalizi ya kuweka stoki ya matendo ambao ndo kila mtu hivi kuwa nakimbizana atafute stoki ya mchele, maharagwe, mafuta na kadhalika. Ndivyo namna tunavyojiandaa sisi, lakini alhakika ni kwamba maanake kuandaa kwanza nafsi, namna ya kupokea mwezi huyo, ili nafsi iwe mkunjufu. Ndo utakutana mtu ametoa mifundo, utakutana mtu ana hikdi na mtu, utakutana mtu roho yake swafi na hakuna lawama yoyote, na yuko tayari kwa sababu ya ibada, kwa sababu idha kunta fi llaili naima wa fi nahari haima fakaifa turdi man huwa biumurika qaima wa khasatan fi Ramadan. Ikiwa kama wewe ndani ya maisha yako kila siku usiku unagoma unalala, wallahi na Ramadhani nafika yale mausiku yote unalala, wa fi nahari haima, mchana uko nazunguka unatafuta maisha. Vipi utamridhisha yule ambaye yuko juu, Mola wako ambaye anayekusimamia maisha yako? La ilaha illa Allah, khasatan katika Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhani tunaiandaa kwa nafsi na kiwiliwili. Kiwiliwili ndio ile kujituma kwa kutoa sadaka, afwan, kwa kuweza kuswaumu, na nafsi ndio ile kuiadabisha kwa swaumu pamoja na kuweza kufanya action, ma akara fi qalbi wa sadaqahu aljawarih. Imani ni ile iko moyoni imezatiti, kisha ikasadikishwa na matendo kutoka kwa nafsi ikakubali kufunga. Wallahi latasumanna, nafsi ukatae ukubali, hata kama nimepitwa kula daku, utaswaumu, utatoa sadaka, utasimama qiyamu laili, utazichunga sala zote za mchana, tarawihi utasalimu nyuma ya imamu mwanzo mwisho. Tuchoke ili insha Allah mavuno yawe makubwa.
Naam, barakallahu fikum. Naam, tunashukuru sana kwa niaba ya jamii na imani, insha Allah watatekeleza na insha Allah Allah atuwafikie ili tuweze kuwa wenye kuyatenda matendo yaliyokuwa bora.
Amin. Amin.
Na pia kwa job zima la Risalatv10 tunashukuru kwa ujio wa mashehe kwa kuitika wito, Allah wahifadhi.
Amin.
Naam, maana hapa tunapoelekea insha Allah utayapata mengi zaidi kupitia chaneli yetu pendwa YouTube Risalatv10. Insha Allah utapata mengi na utanufaika nayo. Kwa hiyo usikose ku like, subscribe, comment insha Allah, na Allah ndiye atakaye kulipa. Ungana nasi moja kwa moja insha Allah hadi peponi. Masalam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.